Kuuza bidhaa za usonara au madini ambayo yamekwisha ongezewa thamani ambayo yatakuwa yanauza kwa ajili ya watu wengine, lakini pia kutakuwa na museum kwa za madini na bidhaa za usonara kwa jumla kwa nchi yetu. Maana yake ni kwa nchi pamoja na nchi nyingine zitakuwepo hapa kwa ajili ili watu waweze kujionea, lakini pia kutakuwa na maeneo mengine ambayo ni kwa ajili ya mahitaji ya jamii itakuwa inaishi hapa. Kwa hiyo mradi huu ambao ukija kukamilika sasa, tuna imani masuala ya ongezaji thamani madini kwa Tanzania itakuwa ni kitovu kwa East na Central Africa. Tuna imani hiyo kwa namna ambayo umekuwa planned, na ndio mpango wa serikali pia. Kama unavyoona nchi nyingi pia zinaendelea kujifunza kutoka kwetu. Tunapata watu wa Zimbabwe wanakuja kujifunza, tunapata watu wa Kenya wanajifunza kwetu, tunapata watu wa Malawi wanakuja kujifunza Tanzania, DRC Congo wanakuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo so far bado tunaendelea kuwa ni mfano mzuri na ni mfano wa kuigwa kwa nchi ambazo zinazotuzunguka, nchi ya Tanzania, masuala ya ongezaji thamani madini pamoja na mambo mengine yako kwenye sekta madini. Kwa hapa sasa hivi tumejipanga kuhakikisha basi masuala haya yanatekelezwa. Mambo ambayo tunajipanga kuyatekeleza au mikakati ambayo tumeiweka sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masuala mengi yanatekelezwa ni mkano wa kuanzisha viwanda vya kuchakata madini kwenye maeneo mahususi ya kimadini. Tukiangalia maeneo kama Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, lakini pia tukiangalia mkoa wa Morogoro, tukiangalia Ruvuma, tukiangalia Shinyanga, tuna madini ya Tanzania ya almasi, tukiangalia hapa kwetu Arusha kwa mfano ukiangalia Longido, ukienda kule utakuta kuna wamama wanafanya hizi shughuli, lakini ukienda pia hata Merelani huku utakutana na watu, ukienda Tanga, ukienda pia kwenye metali za thamani ambazo ni dhahabu na silver, ukienda Mwanza, ukienda Kahama, ukienda Mbeya pia Chunya, utakuta hizi shughuli za ongezaji thamani madini hazijasimama kama ambavyo sera au serikali pia inataka. Kwa hiyo tunaenda pia kujipanga kwa ajili ya kuanzisha viwanda maeneo mahususi ili kusudi basi wananchi wa pale waweze kuingia kwenye shughuli hizo. Kwa sababu ukitizama kwa mfano Arusha, sasa hivi Arusha tupo, tukiangalia basi.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.